Jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2024 katika simu yako ya mkononi. Simu janja. Unachotakiwa ni kuingia Google Chrome. Ukishafika Google Chrome hapa, unaingia kwenye eneo la search, unaandika neno NECTA. Ukishaandika neno NECTA una search. Ikisha kuleta hapa, unachotakiwa kufanya ni kulibonyeza hili neno NECTA. Baada ya kufunguka sasa, hii ni official page ya NECTA. Unachotakiwa kufanya wewe hapo sasa ni kuja eneo hili la events. Kwa chini yake kuna neno limeandikwa news. Kama unavyoona hapo, hizi ni taarifa ambazo zimeweza kutoka hivi karibuni. Kuna hii tarehe 17 Oktoba, matokeo ya usaili wa mchujo. Kuna matokeo ya mtihani wa darasa la saba, hiyo ni tarehe 29 Oktoba. Kuna matokeo ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili, haya ni matokeo ya kidato cha pili ambayo yalitoka Januari. Kuna matokeo ya upimaji kitaifa wa darasa la nne, nayo yalitoka pia Januari hii 4. Lakini pia kuna usaili wa mtahiniwa kujitegemea kidato cha pili ilitoka tarehe 16 Januari. Na kuna examination timetable ya form 6 ambayo ilitoka tarehe 20 Januari hii. Sasa kama tunavyoona hapa, bado matokeo ya kidato cha nne hawajaweka. Kwa hiyo wakiyaweka, unaweza ukaja katika ukurasa huu na ukafata hizo process na ukaweza kuyapata hayo matokeo. Kwa hiyo wakiupdate hayo matokeo, basi yatakuwa yani ni juu ya hii timetable ya mtihani wa kidato cha sita. Kwa hiyo hayo matokeo na matokeo ya kidato cha nne ndio yatakuwa hapo. Kwa hiyo ukifanya hivyo basi unaweza ukawa umeweza kuyapata matokeo hayo endapo yatatoka. Kwa sasa matokeo bado hayajatoka, lakini yakitoka basi yatakuwa hapo. Mimi nipende kukaribisha sana katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe channel yetu. Lakini pia kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazotoka karibia kila siku. Karibu sana mpaka wakati mwingine, asante.